Tugeukie burudani sasa, na onyesho kubwa zaidi duniani la tuzo za muziki linafanyika Jumapili hii kesho kutwa huko Los Angeles, Marekani. Na kwa mara ya pili tuzo za Grammys zitakuwa na kitengo cha muziki bora wa Kiafrika. Hata hivyo, mwaka huu orodha ya wale walioteuliwa imezua mjadala kuhusu ushirikishwaji wa aina tofauti tofauti za muziki kutoka barani Afrika. Mkurugenzi mkuu mtendaji wa Grammy, Harvey Mason Jr., anakiri kuwa taasisi hiyo haina waamuzi wenye ujuzi wa kutosha wa aina nyingine za muziki wa Kiafrika. Ifuatayo ni taarifa ya mtangazaji wa kipindi cha muziki cha BBC This is Africa, DJ Edu, ikiwasilishwa na Sarafina Robi.
Tuzo za Grammys, jukwaa maalum la kuwatambua magwiji katika mziki. Mwaka jana mwanamziki wa Afrika Kusini Tyla aliandikisha historia kwa kuwa mshindi wa kwanza kabisa wa tuzo hizo katika kitengo cha mziki wa Afrika kwa wimbo wake Water. Mwaka huu wasanii wote walioteuliwa katika kitengo cha utumbuizaji bora wa mziki wa Kiafrika wanatokea Nigeria isipokuwa mwanamziki wa Marekani Chris Brown. Orodha hiyo inajumuisha Yemi Alade, Wizkid, Asake, Burna Boy, Lojay, Davido na Tems, ambaye pia ameteuliwa katika kitengo cha R&B pamoja na albamu bora zaidi ulimwenguni. Rema pia ameteuliwa katika tuzo ya albamu bora zaidi ulimwenguni. Ila kutojumuisha kwa aina nyinginezo za mziki wa Kiafrika kama vile amapiano kumezua hisia mseto.
It's impossible that it's just one country
Haiwezekani kuwa na nchi moja tu ambayo ina wasanii wanaoweza kuonyesha talanta zao na wameteuliwa katika tuzo hiyo moja tu, wakati ambapo ninaweza kuona wasanii wengi zaidi wa Afrika ambao wamejidhatiti kuhakikisha muziki wa Afrika unasikika duniani na sio tu kuonyesha aina moja ya muziki kutoka Afrika, bali kuonyesha kinachofanyika nchini Tanzania, Kenya na sehemu nyinginezo za Afrika.
was able to showcase and just been nominated for that I can really throw my stones in various parts of the continent and showcase that really have been pushing and really taking the African sound and not just showcasing one sound from Africa, showcasing what's happening in Tanzania, showcasing what's happening and in various parts of the continent.
Amapiano ni mojawapo ya aina za mziki zinazokuwa kwa kasi kote ulimwenguni. Mziki huu kutoka Afrika Kusini umejizolea umaarufu kwenye vilabu na orodha za nyimbo maarufu duniani, ukisikizwa mara bilioni 1.4 katika mtandao wa mziki wa Spotify mwaka 2023. Takwimu hizo zinaashiria kuwa zaidi ya nusu ya watu waliosikiza mziki huu walikuwa nje ya Afrika Kusini. Mziki wa Afrobeats ukichezwa kwa zaidi ya mara bilioni 15.
There's still a lot of work to be done. Some of these awards and ceremonies are not a popularity contest.
Bado kuna kazi nyingi ya kufanya. Baadhi ya hizi sherehe za tuzo sio mashindano ya umaarufu.
There's a voting members of the Academy who have to notice the sound.
Kuna kupiga kura, kitengo husika cha kupiga kura pia ni lazima kisikize na kiitambue mziki.
So in case of Amapiano, I do believe that the sound has traveled.
Tukizungumzia mapiano, naamini kuwa mziki huu umesafiri kote, lakini pia unafaa kuwa na ushawishi mkubwa ulimwenguni.
It still has to make a greater impact in the world. There has to be some kind of lobbying that goes on to make sure that the Academy that votes for winners notices the sound, and when it comes time for voting, you stand a better chance of being nominated and to win.
Lazima kuwe na ushawishi unaofanyika kuhakikisha kuwa mziki huo unatambulika na wapiga kura wa Grammys. Ndio wakati wa kupigiwa kura inakuwa rahisi kuteuliwa na kushinda.
Lakini unahitaji zaidi ya umaarufu kwa mziki wako kushinda Grammys. Afisa mkuu mtendaji wa Grammys Harvey Mason Jr. anaelezea.
Artists get nominated by releasing a song in the eligibility period.
Wasanii huteuliwa kwa kutoa wimbo ndani ya wakati fulani uliowekwa.
It goes for consideration. It then goes out to our roughly 12, 13,000 voters.
Alafu unaenda kwa wapiga kura wetu 12,000 hadi 13,000.
Voters are all members and professionals of the music industry.
Wapiga kura wote ni wataalam katika fani ya muziki.
We encourage our members to vote in the music genres that they're experts or have experience in.
Tunawahimiza wapiga kura wetu kupigia kura aina za muziki ambazo wao ni wataalam ama wana uzoefu nazo.
So those members listen to the music, they vote. Those top vote getters go into a second round of voting.
Kwa hivyo huwa wanapiga kura baada ya kusikiliza muziki.
They cast their votes for the winner or the best according to their opinion, and that is the Grammy winner.
Walioshinda mchujo wa kwanza wanapitishwa katika raundi ya pili na kupigiwa kura. Wanampigia kura mshindi ama aliye bora kulingana nao, na huyo anakuwa mshindi wa Grammy.
Hata hivyo, tatizo kulingana na wakosoaji ni kwamba kuna tuzo moja tu ya mziki wa Kiafrika, jambo linalozifungia nje aina nyinginezo za mziki kutoka barani.
No, believe me, I know how many subgenres of music fit into that category.
Ninajua kuna aina nyingi za muziki zinazoweza kuingia katika kitengo cha muziki wa Afrika, lakini hadi pale tutakapopata uzoefu wa kutosha wa wapiga kura wanaoweza kukagua aina hizo tofauti na kuzitathmini, basi tutaziweka zote katika kitengo kimoja.
But until we get enough experienced voting members that can evaluate all the different different genres, then we have to put it in that category. And as that category grows and we get more submissions and more voters and more experts, then we can diversify the category and celebrate more genres within that one main genre.
Huku kitengo hicho kinapokuwa na tunapata wanamuziki wengi zaidi kushindana na pia wataalam, tunaweza kupanua na kuhusisha aina nyinginezo za muziki wa Kiafrika.
Huu ni mwaka wa pili tangu Grammys kuweka mashindano ya kitengo cha mziki wa Kiafrika, ijapokuwa wanamziki kadhaa wa Kiafrika wamewahi kushinda tuzo za Grammys hapo awali.
Yaani watu wanacholia hapa, rumba inawekwa na bongo, inawekwa na kapuka, inawekwa na taarabu, alafu naambiwa tupatie mshindi. Da!